Watumishi watatu wa Halmashauri ya wilaya ya Mbeya ambao walifukuzwa kazi Mei mwaka jana wamerejeshwa kazini baada ya kushinda rufaa yao waliokata kwenye vyombo vya juu vya kusikiliza rufani za kiutumishi wakipinga uamuzi wa kutimuliwa. Watumishi hao ni Mhandisi Edwin Magiri, Ofisa Elimu Shule za Msingi Beth Mlaki na Kaimu Ofisa Manunuzi Eliada Msana, ambao kwa makosa tofauti na uamuzi huo uliochukuliwa walitimuliwa kazi na Baraza la Madiwani la Halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Makalla ametangaza uamuzi huo wa kuwarejesha kazini watumishi hao Septemba 12 kwenye baraza la madiwani la halmashauri hiyo aliloliitisha kwa dharura kwa lengo la kutoa mrejesho wa hatua iliyochukuliwa na vyombo vya juu vya kusikiliza rufani za kiutumishi chini ya Tume ya Utumishi wa Umma.
Juzi nimeletewa kopi ya barua, watumishi wote wamerejeshwa tena, na kwamba maamuzi yenu hayakuzingatia taratibu. Fanya maamuzi ya kuwafukuza kazi watumishi wanne. Mlipowafukuza kazi watumishi wanne, mlileta maamuzi yale ofisini kwangu, na sisi tulipoyapitia tukagundua taratibu hazikufuatwa. Najiuliza, kama tuliwashauri kuanzia mwanzo haya yasingetokea. Mkakataa uamuzi wa ushauri wa mkoa, mkakataa ushauri wa waziri, mkakataa maelekezo ya waziri mkuu. Tarehe 28 nilikuja kuwatahadharisha, sasa leo yametokea. Aibu kwenu. Na jambo hili mnaliendesha nyinyi kisiasa. Niliwaambia mimi na vyombo. Ajenda hii ya kufukuza watumishi, nyuma ya pazia kuna watu wamenuna, wamekosa tenda madawati. Sasa hili nimekuja leo kuwaeleza mara ya mwisho. Na bahati nzuri mwenyekiti ni wa CCM, makamu ni wa CCM. Nawapa miezi mitatu mbadilike. Msipobadilika nitashawishika kumuona rais na mwenyekiti wa chama na katibu mkuu achukue hatua.
Sisi madiwani hatukugundua makosa, makosa yamegunduliwa na serikali, tumeletewa, tumefanya kwa mujibu wa serikali. Ziliundwa kamati mbalimbali na tuhuma zilithibitika, na tuliamua kwa sababu tuliridhika kwamba tuhuma zimethibitika kutoka kwenye kamati ambazo zilikuwa zimeundwa na nyingine ya mwisho wala hata hakuna hata diwani mmoja aliyeingia, lakini tuhuma zilithibitika. Sasa kushinda rufaa ni haki ya mtu, na sisi wala hatuna tatizo.